Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Okay, hem niambie, kinyume cha neno kinyume ni nini?
Nyumeki.
Kinyume cha neno kinyume ni nini?
Kinyume maana yake ni maana neno kinyume ni kinyume kwa sababu tayari ni kinyume.
Kinyume cha neno kinyume.
Kisheria.
Kinyume cha neno kinyume ni kinyume tu.
Kinyume si kitu kama neno kama nemino fulani hivi.
Kinyume, maana cha neno kinyume ni kitu kilichopita.
Kinyume cha neno kinyume ni kinyume kutokana kinyume ni nyuma, kipindi kilichopita, yani kitambo kidogo, yani kinyume, yani au kitu kimetokea baada ya, kinaitwa kinyume.
Mwandishi wa kwanza wa Biblia alikuwa anaitwa nani?
Mwandishi wa kwanza wa Biblia Rasta. Biblia ni livity ya prophecy, fulfillment of the prophecy.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yesu.
Hey, y'all, come look at this.
Yapita kama takriban ya watu kama 35 hivi.
Unaweza ukanitajia baadhi ya majina matano?
Alikuwa na Yakobo, alikuwa na Musa, alikuwa na Yusufu, alikuwa na Yohana na alikuwa na Maria. Hapo sasa pengine sikupaelewa.
Okay.
Yesu alikuwa na wanafunzi takriban kwa wanafunzi 12.
Unaweza ukanipa majina 7 ya hao wanafunzi?
Majina 7 alikuwa Paulo,
Get out of here.
Jacob, Yoshua, Nuhu, Yohana, Petro, Yusufu, Esther,
That's not true. Nasema out.
Zakao.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.